Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adana Allahu minha.
Amin.
وبالسند المتصل إلى الإمام جلال الدين السيوطي رحمه الله تعالى وأدام النفع به وبعلومه في الدارين آمين. قال: قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. صدق الله العظيم. Tuendelea na suratu An-Nisa. Leo tuko katika aya ya 82. Afala yatadabbarun, hivi hawazingatii Alqur'ana, Qur'ani, walau kana min indi ghairi llahi, na lao imekuwa hii Qur'ani imetoka kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lawajadu fihi, wangepata wangekuta ndani hiyo Qur'ani ikhtilafan kathira, hiyo iliyokuwa imetoka sio kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haitakuwa tena ni Qur'ani. Wangekuta nini? Ikhtilafan kathira, itakuwa khilafu iliyokuwa nyingi wataikuta ndani. Afala yatadabbarun. Alhamza dakhilatun ala mahdhufin taqdiruhu ayuridhuna anka, hivi wanakupa nyongo wewe na kukupuuza. Fala yatadabbaruna, hawazingatii. Wa huwa istiqbahun lihalihim, hii ni kuwafanya ni ubaya wa hali yao. Watashni alaihim, na kuwafanya waovu. Watadabburu fi lasli an-nadharu fi awaqibi al-umur litaqaa ala alwajhi al-akmali. Atadabbur katika asli ni kuangalia mwishoni mwa mambo ili yale mambo yatoke kwa njia ya ukamilifu, kama Mtume sana alivyosema, idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibatahu fa in kana khairan famdi wa in kana sharra fantahi. Ukitaka kufanya jambo lolote, angalia wewe mwenyewe kipimo unacho binadamu, tazama mwisho wake jambo lile, je, litakuwa la khairi zuri? Ikiwa la khairi basi famdi, pitisha ndio jambo ulifanya. Wa in kana sharra, likuwa jambo la shari, fantahi, komeka, liwache, usilifanye. Kwa hivyo asli ya kutadabbar ni kuzingatia jambo mwisho wake. Lakini hii iliyokuja hapa, walmuradu huna, makusudio hapa hii afala yatadabbaruna, mutlaqu taamuli wa tafakkur. Hii ni mutlaq kwamba wanatakiwa wakae waifikiri hii Qur'an. Ndio afala yatadabbaruna alquran, hivyo wazingatie Qur'an. Wama fihi, na yaliyomo ndani ya Qur'ani, min almaani, mna maana nyingi, albadia, zilizo nzuri kabisa. Walau kana min indi ghairi llah, lau ilikuwa hii imetoka si kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la wajadu fihi, wangepata wangekuta ndani yake ikhtilafan kathira, wangekuta ikhtilafu nyingi tu, tanaqudan fi maani, kupingana maana zake, huku maana inakuja huku hii nyingine, huku maana inakuja maana nyingine. Kwa sababu nini? Sio kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watabayunan fi nadhmi, na kupambanukana katika mtungo wake. Tunaona kwamba haishikani, huku maneno yanakuja mengine, huku aliyotangulia ni mengine, lakini Qur'ani inakwenda kwa mipango, inakwenda kwa mipango. Qur'ani ni mtu kutuliza akili yake akaitizama, na kila ukituliza akili katika kusoma Qur'ani ndipo utakapofungukiwa, na ikiwa utaipita juu kwa juu tu hivi, basi utaondoka duniani wewe Qur'ani hujajua lolote ndani ya Qur'ani. Na ni wapo Waislamu wengi sana hata kuisoma Qur'ani hawataki, Waislamu kuizingatia. Waislamu wao wamezaliwa sa Waislamu wazee wao Waislamu Qur'ani hawajui kuisoma. Sasa hii sio kwamba jambo la aibu, ni hasara. Vipi wewe Muislamu hujui kusoma Qur'ani? Wachilia mbali kwamba sasa unatakiwa uisome na uizingatie. Qur'ani atakiwa mtu aisome, aizingatie. Mtume sallam anatuambia innama nuzila hadha alqur'anu bilhuzni, imeteremshwa Qur'ani kwa huzni. Fa idha qara'tumuhu fabku, mkisoma Qur'ani lieni. Fa in lam tabku, mkitolia, fatabakau, basi lizaneni au ujilize hivyo, kwamba hata kama huna kilio, hii Qur'ani inatakiwa mtu akisoma. Sasa kuna watu hata kuisoma hawana hata mshtuko wa roho zao kwamba wao ni Waislamu, alafu Qur'ani hawaisomi. Sasa hii ni hasara, sio aibu, ni hasara yake yeye mwenyewe Muislamu. Hii Qur'ani naona pale ikihitimishwa hapa tunasema Allahumma ja'al hujjatan lana la hujjatan alaina ya rabbal alamin. Hii Qur'ani tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie ndio huja itutetee. Sasa wewe kuisoma uisomi, itakutetea vipi Qur'ani? Qur'ani kusoma mtu hataki kuisoma, Muislamu huyo yeye Muislamu, babake babu yake kwa jumla wangapi si Waislamu, lakini hajui kusoma. Wako wengi sana watu hawa. Sisemi kwamba labda ni dharau, ndio kweli ulivyo. Hawajui kusoma bwana watu Qur'ani. Watu hawataki kusoma Qur'ani. Sasa Qur'ani Mwenyezi Mungu anatuambia afala yatadabbaruna alquran, hivi hawataki yataamaluna, hawataki kuizingatia alqur'ani wama fina, yaliyomo ndani yake, min almaani albadia, maana zilizo nzuri. Walau kana min indi ghairi llahi, law ilikuwa Qur'ani inatoka si kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lawajadu fi ikhtilafan kathira, wangepata ndani yake kuna khilafu nyingi, ikhtilafu tanaqudan fi maanihi, kupingana maana zake, watabayunan fi nadhmi, na kupambanukana mitungo wake, usingekuwa kushikana. Ukiona hapa mkuja neno jingine pale mengine, ukaona mtu yani maneno yanatoka kwa nani? Lakini Qur'ani haiko hivyo, iko na nidhamu. Tayib, qawluhu tanaqudan fi maanihi, kuikuta kwamba inapingana katika maana zake, bi an yakuna ba'dhu akhbarihi ghaira mutabiqin li ba'd, ukakuta baadhi ya habari zake hazikufungamana na baadhi ya yale mengine. Unapona kuna maneno mengine huku mengine hayashikani. Wa qawluhu wa tabayunan fi nadhmihi bi an yakuna ba'dhuhu fasihan balighan, ukakuta baadhi mengine ya kufasaha yamekwenda na maana ya undani kabisa, wa baadhi na baadhi yake laisa kadhalika, hakuwa hivyo. Qur'ani haiko hivyo. Falamma kana jamiu ala minwali wahidin, ilipokuwa hii Qur'ani yote ipo katika mfumo mmoja, laisa ba'dhuhu munaqidan li ba'd, haikuwa baadhi yake yenye kutenguana na baadhi yake, bal akhbaruhu kulluha mutawafiqatun, bali habari zake zote zimewafikiana. Wa huwa fasihun balighun, Qur'ani kufasaha na iko na undani, balagha maana undani kabisa. Laysa fi ma yunafi dhalika, kuna kinachokanya katika hayo. Thabata annahu min indillahi, imethibiti hii Qur'ani imetoka kwa Mwenyezi Mungu, hakuna hata mmoja anaweza kuigeuza hii. Ndio maana Mwenyezi Mungu kaijalia ndani ya vifua vya waumini, kama tujihifadhi mimi nawe, kuna watu wamehifadhi hii, wengine hata si Waislamu. Maana ikisemwa maneno panajua hapa imesema sawa au sio sawa. Sasa hii Qur'ani Mwenyezi Mungu kajalia akasema mwenyewe ndani ya Qur'ani, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi ndio tumeishusha hii dhikri Qur'ani, na sisi ndio tunayo tutakaohifadhi, na amehifadhi Mwenyezi Mungu na atahifadhi mpaka hapo atapotaka mwenyewe ibaki hii Qur'ani. Na katika kuhifadhiwa kwake ndio hii sasa hivi tunaisoma, ipo haijatupotea. Naam. Lianna hadha al-amra la yaqdiru alayhi ghayru, kwa sababu jambo hili hii Qur'ani hii hakuna yoyote anayeweza kuleta mfano kama hii Qur'ani, kuna anaweza kuleta fardhan kwa kujalia annahu min indi ghairi llahi, kwamba imetoka si kwa Mwenyezi Mungu, la wajadu fi ikhtilalan fi maana, wangekuta ndani kwamba kuna makosa au lafdhu au ya maana, makosa ya lafdhu au makosa ya maana. In qulta inna qawlahu kathiran, Kisema kwamba neno lake ni ikhtilafan kathiran, rubama yuhimu, huenda ikadhanisha kwa mtu anna fihi ikhtilafan qalila, kwamba ndani ya Qur'ani eti ipo ikhtilafu kidogo kalil. Hakuna ikhtilafu hata kidogo, kwa sababu yote imetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ujiba, pamejibiwa bi anna taqyida bilkathrati lilmubalagha, kwa sababu kule kufungamanisha kwa wingi hii ikhtilafan kathira ili kwenda mno. Wal maana yake nini? Anna alqur'ana laysa fi ikhtilafun aslan, ndani ya Qur'ani hakuna ikhtilafu kabisa ndani ya Qur'ani. Falau kana min indi ghairi llahi, na lao imetoka si kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la wajadu fi ikhtilafan kathiran, wangekuta ndani kuna ikhtilafu nyingi. Fadlan anil qalil, wachila mbali tena na kwamba lazima itapatikana japo kidogo, bali watapata nyingi ikhtilafu, kwa sababu imetoka si kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fahuwa min indillahi, na hii inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Falam yakun fi ikhtilafun aslan la kathirun wala qalil, hakuwa ndani yake na ikhtilafu kabisa, sio nyingi wala kidogo. Wa idha jaahum amrun, ikiwajia wao amri min al-amni, kutokana na amani, ushindi, kwamba watu wameshinda Waislamu. Hawa ni wanafiki hawa. Ikiwajia amri jambo kwamba sasa mtume ameshinda huko alipokwenda, au al-khawfu, au ikijia hofu kwamba leo huko alipokwenda Waislamu wamesukwasukwa, wametikiswa kidogo. Adhau bihi, wanatangaza zile habari, jamaa bwana ameshinda bwana. Lakini hiyo kushinda hiyo wataitangaza kwa namna ambayo italeta kuwatia hofu wale Waislamu waliokuwa nao udhaifu wa imani, kama itakavyoelezwa inshallah taala. Au il-khawf, au kwamba jamaa bana wameshindwa. Adhau bas bihi, utangaza, uanze kueneza habari hizo. Walau radduhu, na lau wamerudisha ile habari hii ila rasuli, kuipeleka kwa mtume za sallam, wa ila ulil amri minhum, na katika watu wenye kutoania jambo katika hao Waislamu kama Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar, katika kundi la masahaba, la alimahu, wangejua alladhina, wangejua wale ambao yastambitunahu, ambao wanafuatilia habari kama hizo, minhum, kutoka kwa hao waliokuja Mtume sallam na masahaba zake, wangejua, lakini hawafuatilii hivyo. Walaula fadlullahi alaikum, na lao sio fadhila za Mwenyezi Mungu juu yenu, wa rahmatu, na rehema yake, lattaba'tum shaitana, mngemfuata shaitani, illa qalila, isipokuwa alikuwa chache tu. Naam. Wa idha jaahum amrun, ikiwajilia wao amri jambo, an saraya nabii sallallahu alaihi wasallam, kutokana na vipote vikundi vile vinatokana na Mtume sana alivyovituma sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, bima hasala lahum, kwa kile kilichopatikana katika hivyo vipote hivyo, minan amni bin nasri, kama hichi kipote kilichopelekwa sasa hivi na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda pahala kadhaa, kimekwenda kimepata ushindi. Ikija habari kama hiyo minan amni, kutokana bin nasri, kwa ushindi, au il khawfi, au kile kipote kimepelekwa kule lakini hakijafanikiwa kupata ushindi, au il khawfu bil hazima, kwa kushindwa, adhau bihi afshau, wanaeneza ile habari, jamaa waliopelekwa na Mtume safari wameshinda, au hawalopelekwa na Mtume safari wameshindwa, wanatabakaza zile habari. Nazala fi jamaati min almunafiqin, hii aya hii imewashukia sababu ni hawa wanafiki, au fi duafai almu'minin, au katika watu waliokuwa dhaifu katika waumini kidogo, wana udhaifu dhaifu kidogo, kanu walikuwa yafaluna dhalika, wanafanya habari hizi, wanatoa habari kama hizi. Fatadhufu qulubu almu'minin, ikiwa ni wanafiki basi ikawa sasa zinadhoofika nyoyo za hawa waumini. Wayataadha an-nabii, na Mtume sallallahu anaudhika habari hizi kutoka kwamba sio yeye alioeleza. Hili ni jukumu lake aeleze kwamba kikosi nilichokipeleka kimekwenda na kimerudi kimepata ushindi, kikosi nilichokipeleka kimekwenda kimerudi, lakini kidogo kimetikiswa. Aeleze habari hizi Mtume, sio mtu mwingine atoe habari. Mfano kama kwenye chaguzi serikali inakuwa kali, haitaki kusikia mtu yote, inatoa matokeo baki ile tume iliyopangwa ile, si ndio? Basi na habari hizi Mwenyezi Mungu alikuwa hataki Hizi habari kama kutoa atoe mtume peke yake sallallahu alaihi wasallam au masahaba wake, lakini sio jitokeze watu chini watoe chokochoko hivi hivi hivi, kwa sababu analeta matatizo kwa makusudi, na matatizo yenyewe kuwatia uoga wale waliokuwa na imani ilikuwa dhaifu. Wayataadha nabii, na mtume sallam anaudhika na habari kama hizi. Walau radduhu ay alkhabar, law wamerudisha ile habari ila rasuli, kwa mtume sallam, wa ila ulil amri minhum, na katika wale wenye kutawalia jambo katika wao, nani? Waislamu, ay dhawir rai, dhawir rai, wale wenye rai, min akabiri sahaba, katika masahaba wakubwa. Ay lau sakatu anhu, lau menyamaza jamaa na hii habari, hata yukhbaru bih, mpaka wapewe habari, laalimahu, wangejua hal huwa mimma yanbaghi an yudhaa au la, wangejua sasa hii ni katika habari ambayo inatakikana ienezwe, itangazwe au isitangazwe. Wangekuwa wamenyamaza mpaka wakaipata kwa mtume salama, kwa maswahaba waliokuwa kubwa, lakini hawafanyi hivyo. Alladhina yastambitunahu ay yatatabbaunahu, ambao wanafuatilia ile habari, wayatlubuna ilmahu, na wanataka kuijua ile habari. Wa humul mudhi'una, na hao ni wale wenye kueleza zile habari, au ndio hao waliotajwa adhau, ndio wahumu almudhi'una, wenye kueneza zile habari. Minhum, katika wao, yani alladhina yastambitunahu minhum, katika wao, yani min ar-rasuli, wangelikuwa wamekwenda kutaka habari kwa mtume, wa ulil amri, unaweza kutalia amri. Tayib, qawluhu wa idha jaahum amrun ila akhir, mpaka mwisho. Anasema sababu nuzuliha, sababu ya kushuka aya hii, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba hakika mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam kana yab'athu al-bu'utha wa saraya, alikuwa anatumiliza wajumbe na apeleka na vipote vikundi. Fa idha ghalabu al-kuffara, wakiwashinda makafiri, au ghalabuhum, au makafiri wakiwashinda hivi vipote vile pelekwa na Mtume sallam, badara almunafiquna lilistikhbari an halihim, kimbilia hawa wanafiki kutaka kutoa habari na hichi kikosi kilichopelekwa, au mtu anatoa habari. Thumma yatahaddathuna bidhalika, kisha wanafuatilia, kisha wanafanya wanazungumza habari hiyo, wayushi'unahu, na kueneza, kabla an yasma'uhu min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kabla kusikia kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, au kibari ashabi, au kutoka kwa masahaba waliokuwa wakubwa, masahaba zake mtume sallam ridwanullah alayhim. Wa qasduhum, na kusudio lao, bidhalika hilo, iftitani dhuafai almu'minin, wafitini wao wale waumini waliokuwa dhaifu, wale wafitini wababaishe. Qawluhu min almunafiqina, aliposema afshu nazala fi jamaati min almunafiqin, anasema qawluhu min almunafiqina ay wa qasduhum, kusudio lao wanafiki hawa, bidhalika hilo, fitnatu dhuafai, kuwadhoofisha hawa watu kuwa wanyonge katika muumini. Wa qawluhu au dhuafau almu'minina, au wanyonge walio katika muumini, ay jahlan minhum, kwa sababu ya ujinga kutoka kwao na hilo. Wa huma qawlani warajihu alawla, kuna kauli mbili lakini yenye nguvu ni ya kwanza, ni wanafiki ndio walifanya jambo hili. Qawluhu fatadhufu qulubul mu'minin, na fatadhufu qulubul mu'minin, na zikadhoofika nyoyo za waumini. Hadha dhahiru, nasema hii iko dhahiri binisbati lilhazima, kwa mnasaba kwamba ikija habari kwamba kipote kikundi kikosi kilichopelekwa kimeshindwa, hii dhahiri, watu watapata udhaifu, wanasema wenzetu wamepigwa, lazima kidogo watalega. Wa maishaatu nasri, ama kutangaza habari kwamba kikosi kilichopelekwa kimepata ushindi, fadhufu fihi min haythu, udhaifu utakaotokea hapo kwa namna ambayo inna hadha alkhabar, inna hadha ni khabari, kwa sababu ya habari, rubama huenda wasala lilkufari, ikaja akafikia kwa makafiri. Maana kule kueneza Waislamu waliopelekwa na mtume pale fulani sawa sana kwenda kupambana wamepata ushindi. Sasa na hawa wanafiki wakatangaza hizi habari mambo Waislamu, alafu zikawafikia makafiri, nini italeta natija yake? Ndio maneno haya anasema Wa amma ishaatu nasri, ama kueneza ile ushindi, kutangaza kwamba Waislamu waliopelekwa na Mtume sallam wapata ushindi, fadhufu fihi min haythu, udhaifu hapo utapatikana ndani yake kwa namna ambayo inna hadha li khabari, kwa sababu hii, kwa sababu ya habari, rubama huenda wasala lilkufari, ikawafikia makafiri, fayatajahazuna, wakawa sasa na wao wanajiandaa, wayuiduna na alharba, na kurudisha vita thania vya pili, ili kurudisha kinini, kulipiza kisasi. Na hii fafi ndani yake fitnatun lidhuafa, itawapelekea fitna wale wanyonge. Ala kulli hal, wasema to tutakuja kupigwa sasa, hawa watapata moto, hawa wenzao huko wamepigwa, wanataka kulipiza kisasi, lazima tutapata kidogo hofu. Waislamu walikuwa na imani dhaifu. Qauluhu min akabiri sahaba, katika masahaba walikuwa kubwa, ay ka Abi Bakrin wa Umara wa nadhairihima, kama wawili hao radhiallahu anhum. Hawa ni watu wa kufuatwa na kutakiwa kutaka kujulikana zile habari. Vipi kikosi kule koko, si vibaya pia kwenda kwa wao. Kwa mfano, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe akasema walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum, na katika ulil amri ni hawa kina Sayyidina Bakar na Sayyidina Umar, ni watu ambao wako karibu na Mtume sallam. Mtume akitaka ushauri wa mwanzo kuanza watu kama hao. Tayib, akaendelea kusema hatta kauluhu hatta yukhbaru bi, mpaka wapewe habari, yani kutoka kwa Mtume sallam. Ay hatta yukhbaru, ay yukhbiruhum an-nabiyyu bi, awape habari Mtume sallam kwa yale ambayo yanatakikana, awape habari. Na hawa wenye kueneza hizi habari wakasema wahumul mudhi'una, ay almunafiquna, wanafiki, ay au dhuafa almu'minin, au wale dhaifu walikuwa waumini walikuwa dhaifu wale. Huwa tafsiru lilladhina yastanbitunahum. Tayib, walaula fadlullahi alaykum, na lao sio fadhila za Mwenyezi Mungu juu yenu bilislam, ni fadhila kubwa Mwenyezi Mungu kwanza kuwapa nyinyi Uislamu, wa rahmatuhu, na rehema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakum, kwenu nyinyi. Na katika Qur'an ni rehema yake Mwenyezi Mungu kukushushieni hii Qur'ani, yani wa rahmatuhu lakum bil Qur'ani, na kukushusheni rehema yake kwenu nyinyi kuishusha hii Qur'ani. Hii Qur'ani ina rehema kubwa. Wa nunazzilu min al-Qur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatun lilmu'minin. Qur'ani hii ni pozo pia ni rehema kwa waumini. Sasa muumini ikiwa hataki kuisoma hii Qur'ani, hayataki yote mawili haya, hataki pozo, hataki kurehemewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii Qur'ani ni rehema, Mwenyezi Mungu anatuambia walaula fadlullahi alaykum, lao sio fadhila za Mwenyezi Mungu juu yenu, bil Islamu, kukupeni Uislamu. Wewe jijue Uislamu katika neema kubwa aliyokupa Mwenyezi Mungu, hakuna zaidi ya huo Uislamu. Kwanza kuwa utakapokuwa, kuwa mgonjwa, kuwa maskini, kuwa huna bahati, kuwa utakapokuwa, maadamu unao Uislamu, basi wewe jua kwamba una neema kubwa amekupa Mwenyezi Mungu, ichunge isije ikakutoka neema hiyo, ichunge isije ikakupotea, kwa sababu hii neema hii mwisho wake wewe ni kurudi kwenye Darun Naim, nyumba ya starehe, nayo ni pepo. Muislamu muda atakapokaa mwisho wake ataishia peponi kwa rehema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hiyo ni neema kwanza ya kwanza kubwa. Kisha Qur'ani. Qur'ani ina fadhila kubwa. Kusoma harufu moja, herufi moja unaandikiwa thawabu 10. Wewe kwa utaweza kusoma Qur'ani sijui namna utakavyoweza. Sasa hesabu kila herufi moja, wewe hesabu 10, unapata ngapi? Sasa kuna watu hawana habari na hii Qur'ani. Waislamu hao hawataki kuisoma, wachina mbali kutaka kuijua na kuizingatia, kuisoma hawataki kusoma. Bali unaweza ukakuta nyumba za Waislamu ndani hakuna Qur'ani. Ndani ya nyumba zao hakuna Qur'ani. Unaweza kusikia haya mambo ni mepya, sio mepya, ndio ilivyo haswa. Hakuna msahafu, hakuna kijuzuu ndani ya nyumba ya Muislamu. Unaweza ukakuta nyumba hiyo sio moja, mbili, tatu, nyingi tu.
Kwa sababu gani? Hawana ihtimamu, hawajijui kwanza wao kwamba ule Uislamu ni fadhila kubwa wamepewa na Mwenyezi Mungu. Haya, walaula fadlullah, Uislamu ni fadhila kubwa. Sasa hizi fadhila kama hizi mtu azichunge zisije zikampotea, na inaweza kumpotea mtu mara moja tu kwa kuacha kushukuru. Na Mwenyezi Mungu anatuambia la in shakartum la azidannakum, mkishukuru Mwenyezi Mungu atawazidishia tena sana. Na katika kushukuru ni kuupokea Uislamu na kufanya kazi. Usitosheke kuwa Muislamu peke yako bwana, lazima uwalinganie na watu wengine wa Uislamu. Lazima waliokuwa wamelegalega katika Uislamu walinganie na wao wamekaza, wana nguvu kama unavyojiona wewe. Huo ndio Uislamu. Lakini unakwenda wewe kibinafsi tu, haiwezekani. Utakuja kupata tabu sana kesho. Kesho kuna maswali mengi, kesho kuna tabu kubwa imesimamia mbele ya Mwenyezi Mungu, wala haikimbiliki. Kila mmoja anajua kwamba kesho ipo. Sasa ikiwa mtu anajua kesho ipo, natakiwa mtu ajiandae, ajipange. Hizi ni fadhila zake Mwenyezi Mungu. Haiwezekani Mwenyezi Mungu atufanyie fadhila alafu wale kufanya fadhila usimshukuru wala usimfuate anapotaka, haiwezekani. Mtume sallam anatuambia jubilati qulubu hubbu man ahsana ilaiha, nyoyo zimeumbwa kumpenda yule ambaye anayefanya hisani zile nyoyo. Hakuna anayefanya hisani zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwa nini tusimpende? Na katika kumpenda ni kumtii. Innal muhibba lima yuhibbu muti'u, natakiwa umtii. Sasa ikiwa unasema unampenda lakini humtii, utakuwa ni muongo. Utakuwa ni uongo. Umtii, mtii Mwenyezi Mungu, mtii Mtume sallama. Tayib. Kwa hivyo walaula fadlullahi alaykum, na sio fadhila na lao sio fadhila za Mwenyezi Mungu juu yenu kwa ule Uislamu, wa rahmatu, na rehema zake, lattaba'tum shaytana, wallahi mngemfuata shaytani nyinyi, mngemfuata shaytani fi ma ya'murukum bi, kwa yale ambayo anakuamrisheni nyinyi kwa hayo, min alfawahishi, katika machafu. Na Uislamu umekuja nini? Bisababi irsali Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Uislamu umekuja kwa sababu ya kumtumiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio umetujia Uislamu. Alafu unasema ni shirki, laulahu ma kunna wala baqina. Unasema nini? Kwa sababu Uislamu umetujia kwa sababu ya kutumwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angekuwa hajatumwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tungekuwa tuna Uislamu sisi? Naam. Haya basi, lattaba'tum shaytana, mngemfuata, wallahi mngemfuata shaytani, fima yaamurukum bih, pale ambaye anakuamrisheni kwayo, min alfawahish, katika maovu, illa qalila, ila wachache. Alafu kasema Sheikh Ahmad Sawi hapa, ilam anna fi hadha alistithna'i sittatu awjuhin, sittata awjuhin. Katika istithna hii kuna njia sita nitaziwacha, wale waliojishughulisha, wanaoshika tafsiri, waliokuwa nazo hasha, wataenda kutizama hizi istithnai, ni min babi faida, tazama mna faida nzuri ndani. Illa qalila, mngemfuata shetani ila wachache. Mwenyezi Mungu akaendelea kusema faqatil fi sabilillahi, pigana katika njia ya Mwenyezi Mungu, la tukallafu illa nafsaka, ukalifishwi isipokuwa nafsi yako tu basi. Fala tahtam, waharridh almu'minina, wahimize waumini. Asallahu, hakika Mwenyezi Mungu, japo kwamba hii ni sigha ya taraji, lakini kwa kutoka kwake Mwenyezi Mungu huwa ni muhaqqaq, jambo lilokuwa limehakikishwa, na akisema Mtume huwa ndio hivyo hivyo sallallahu alaihi wasallam. Waharridh almu'minina, wasongeze wahimize waumini. Asallahu, hakika Mwenyezi Mungu, an yakuffa basa alladhina kafaru, hakika Mwenyezi Mungu atazuia nguvu za wale ambao wamekufuru. Wallahu ashaddu basan, Mwenyezi Mungu yeye ni mkali wa nguvu kuliko hao makafiri. Wa ashaddu tankila, na ni mkali wa kutesa, kuadhibu. Naam, faqatil, asema pigana, ya Muhammadu, e Muhammad, fi sabilillahi, katika njia ya Mwenyezi Mungu, la tukallafu illa nafsaka, Haikalifishwi isipokuwa nafsi yako. Fala tahtamma bitakhallufihim anka, usiwe na hamu kwa sababu ya kukhalifu kwao, kwa kukhalifu wewe wakawa hawataki kukufuata. Almaana, maana qatil, pigana, walau wahdaka, japo peke yako. Fa innaka maw'udun bin nasri, hakika wewe umeahidiwa wewe kupata ushindi. Mwenyezi Mungu akasema ndani ya Qur'an, anasema laqad sabaqat kalimatuna liibadina innahum lamansurun. Anasema laqad sabaqat kalimatuna liibadina almursalin, wallahi hakika imetangulia kilima chetu kwa waja wetu ambao waliotumilizwa, yani mitume. Annahum lahum annahum innahum lahumul mansurun, hakika wao innahum, hakika wao lahumul mansurun, wao ndio wenye kushinda, wenye kunusuriwa. Na zinatumika harufu ya taukidi na lamu hiyo imeingia pahala pa kasam. Wa inna jundana lahumul ghalibun, na hakika askari wetu au jeshi letu ndio kawaida siku zote wanakuwa wao ni washindi. Sasa hapa Mtume sallam anaambiwa qatil walau wahdaka, pigana japo peke yako, fa innaka maw'udun bin nasri, hakika wewe umeahidiwa kwa ushindi, wewe utakuwa ni mwenye kupata ushindi. Hii ndio agizo lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waharridh almu'minin, na wasongeze wahimize waumini, huthahum, wahimize ala alqitali, juu ya kupigana, waraghibuhum, waraghibishe wapende, fi, katika kupigana. Asa Allahu, hakika Mwenyezi Mungu, an yakuffa basa alladhina kafaru, an yakuffa basa harbi, akazuia Mwenyezi Mungu hakika atazuia nguvu za vita za wale ambao alladhina kafaru, waliokufuru. Wallahu, na Mwenyezi Mungu ashaddu ba'san minhum, yeye ni mkali wa nguvu kupigana vita kuliko hao makafiri. Wa ashaddu tankila, na yeye ni mkali wa kuadhibu, yani taadhima minhum, kuadhibu kuliko wao. Faqala sallallahu alaihi wasallam, basi akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu ipo katika uwezo wake, la akhrujanna, wallahi nitatoka, walau wahdi, japo peke yangu. Fakharaja bisabihina rakiban min ila Badri sughra, akatoka na watu waliokuwa 70 wako juu ya vipando kwenda katika vita vya Badri vidogo hivi, sio vile vikubwa ambavyo vimezungumzwa. Fakaffa Allahu basa al-kuffar, akazuia Mwenyezi Mungu nguvu za makafiri, biilqa'i rubi, kwa kuwatia hofu, fi qulubihim, ndani ya nyoyo zao, wa man'i Abi Sufyani, na kumzuia Abi Sufyani anil khuruji, na kutoka, akapatwa na kiwewe naye hakutoka, kama taqaddama fi Ali Imran, kama ilivyotangulia kisa hichi katika suratu Ali Imran. Kwa hiyo hii amri anaambiwa Mtume, toka uende vitani hata peke yako, kama jamaa amekhalifa. Ndio anasema pandani faqatil fi sabilillah, yani idha takasalu, taqdiruhu yani idha takasalu, pindi wakifanya uvivu anil qitali, na kupigana, faqatil, pigana ila akhiri, fa innaka mansurun, hakika wewe ni mwenye kunusuriwa, ala kulli hali, kwa kila hali. Walau jitamaat alayka ahlul ardi jamia, hata kwamba wamekukusanyikia wewe watu wa ardhi, watu wa dunia nzima wote, basi wewe utawashinda kwa amri ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu hii ni ahadi Mwenyezi Mungu kawapa wa mitume wake alayhi salatu wasalam. Qawluhu la tukallafu illa nafsaka, anasema hii hadhi jumlatu hal min fa'il qatil, na fil hali wewe ukalifishwe isipokuwa nafsi yako tu basi, hakuna cha kukalifishwa isipokuwa nafsi yako tu utoke. Wal maana, na maana qatil fi sabilillah, pigana katika njia ya Mwenyezi Mungu, wala tanzur likaslihim, usiangalie ufifu wao hao jamaa, hala kaunika, hali ya kuwa kwako wewe ghaira mukallaf illa nafsak, isipokuwa wewe hujakalifishwa isipokuwa nafsi yako tu. Kwa hivyo wewe usisumbuke kwa rai hao jamaa, lazima watoke pamoja na wewe. Fala yadhuruka mukhalafatuhum, haitakudhuru wewe kukhalifu kwao, wataqauduhum, na kukaa kwao, anil qitali, kuacha kwenda kupigana vita. Waqad kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na hakika alikuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam fi shiddati alharbi, katika vita vilivyokuwa vikali, La yataghayyaru wajhuhu, haugeuki uso wake kubadilika, kuonesha kwamba sasa kishaanza kunyongeka, kuingia uoga, abadan, milele. Bal kana yatabassamu sallallahu alaihi wasallam, bali alikuwa anatabasamu idhaka, wakati huo, wala yaktarithu bimulaqati aladai, wala alikuwa hajali kukutana na adui, ana hofu kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qawlu qatil walau wahdaka, pigana japo kwamba peke yako. Anasema ai fakana min khasaisihi sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa katika khasaisi zake mambo aliyohusishwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu idha hamma bilharbi, kwamba akikusudia kupigana vita, la yarji'u, harudi nyuma, hata yahkuma Allahu bainahu wa baina aduwihi, mpaka Mwenyezi Mungu ahukumu kati yake na huyo adui wake, ima nenda kapigane au usende, lakini akitoka kashatoka. Hizo katika khasaisi zake alihusishwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waharidh almu'minin ay bil ayati, wapi aya ambazo zitawafanya wazinduke watoke ndi vitani, bil ayati alwarida, zilokuja fi fadhaili jihadi, katika fadhila za jihadi. Fa in takhallafu, wakikhalifu, baada dhalika, baada hapo, fala yadhurunaka, hawakudhuru wewe, wa innama, hakika si nyingine, wabaluhum ala anfusihim, ukorofi na balaa litawashukia kwenye nafsi zao kwa kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qawluhu asa Allahu ila akhiri, hadha wa'du min Allah, hili ni agizo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wadi wake, bikafihim, kwamba yeye atawazuia makafiri. Wa huwa wa in, na huwa wadi, wa in warada bi sighati taraji, hata kwamba imekuja kwa tamko hili la taraji, hii asa ni taraji, lakini kwa fa huwa fi maana muhaqqaq, katika maana kwamba ni muhaqqaq, litaalluqi qudratihi wa iradatihi, kwa sababu ya kufungamana na uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bidhalika, kwa hilo, wayastahilu takhallufu ma taallaqa bihi, na itakuwa ni mahali kukhalifu yale yaliyofungamana mawili hayo kutokana na hiyo wadi wake, yani irada na kudra. Liannahu yasiru ajizan, kwa sababu ikiwa hivyo kuhalifu itakuwa Mwenyezi Mungu sasa amekuwa mwenye kuemewa. Fala farqa fi tahaqquqi wa'di llahi baina an yarida bi sighati taraji au ghairihi, kwa hivyo hakuna farq fi katika kuhakikisha jambo wadi wa Mwenyezi Mungu baina an yarida bi sighati taraji au ghairihi, kuja ule wadi katika njia, katika tamko la taraji kama hii asa, au kuja kwa njia ambayo kama kwa kiapo au kwa taukidi, yote ni sawa sawa. Na Mtume sasa salam amekula kiapo hapa, amesema walladhi nafsi biyadihi, anasema hapa inma aqsama bidhalika, ameapa Mtume sasa salam kwa kiapo hicho, li'annahu daiman fi hadrati rabbih, Mtume daima yuko katika hadhara ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo amekula kiapo, hana shaka hata kidogo, nitatoka nitatoka japo peke yangu, sallallahu alaihi wasallam. Na aliposema akasema katika kiapo chake walladhi nafsi biyadihi. Nini maana yake walladhi nafsi biyadihi? Wa qawluhu biyadihi ay qudrati, kwamba nafsi yake Mtume sana katika uwezo wake Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Wa kana alayhi salatu wasalam kathiran ma yahlifu bidhalik, mara nyingi akiapa kiapo hicho, walladhi nafsi biyadihi, walladhi nafsi biyadihi, hapa kwa ambaye nafsi yangu katika uwezo wake, naye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akatoka Mtume sallam, fakharaja bisabina, na watu 70, ay fi sanati rabia, katika mwaka wa 4 wa hijiria, toka Mtume kutoka Maka kwenda Madina. Lianna Uhuda, hii vita vya Uhud, kanat fi thalitha, katika mwaka wa 3. Falamma sarafa minha Abu Sufyani, alipotoka kwenye vita hivyo Abu Sufyani, nada bi ala sautihi, alinadi kwa sauti ya juu Abu Sufyani, ya Muhammadu wa'duka al-am al-qabil fi Badri, agizo lako mimi nakwambia miadi yetu mwaka unaokuja tutakutana Badri. Wakati vita vya Badri vikubwa vishapita, hii Badri ndogo hii iliyozungumzwa hapa. Faqala alayhi salatu wasalam, Mtume sana akasema Insha Allahu taala, akitaka Mwenyezi Mungu. Falamma jaa al-aam al-qabil, ulipokuja ule mwaka ule uliokuwa umeagizwa na Abu Sufyan, talaba almu'minina lilkhuruji, Mtume sana akawataka waumini, tutokeni twende kwenye Badri. Abu Sufyan tumekiana naye ahadi. Fataqada almunafiqun, wanafiki wakakaa kitako, sema haiwezekani. Hivi vita imekuwa kama mpira sasa, wamefanya wameshaingiwa na hofu. Watabiahum baadhu duafa almu'minin, wakawafuata wao wanafiki baadhi ya wale wadhaifu wa imani. Kwa sababu gani? Bisababi tathbiti Naim, kwa sababu tathbiti, kwa sababu vile kuwazuia huyu Naim ibn Mas'ud huyu al-Ashja'i lahum, huyu ndio aliwazuia huyu. Qala ta'ala hikayat anhu, Mwenyezi Mungu mtukufu amesema kutolea hikaya na huyu Naim ibn Mas'ud, alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana waqalu hasbunallahu wa ni'mal wakil fanqalabu bi ni'matin min Allahi wa ridwan. Haya, baada ya kusema hivi huyu Naim sasa, hawa waliokuwa dhaifu wa dhuafa almu'minin wakaingiwa na hofu, kuna watu washatukusanyikia huko, basi tutakwenda kumaliza sisi leo. Wakawafuata wanafiki katika kukalia nyuma kwenye vita hivi. Ndio qala alladhina qala lahum an-nas inna an-nas qad jama'u lakum ila akhir al-ayat wa qawluhu 70 rakiban tabia fi dhalika ba'd siyari wa huwa dhaifu. Wamefuata hili baadhi ya watu wa sira wanasema ni dhaifu hii kipande watu 70. Warajihu, lakini kauli yenye nguvu, annahu kharaja mahu 1500 min ashabihi, wametoka watu 1500 katika masahaba za Mtume sallam, sio hawa 70 waliotajwa na Jalaluddin Suyuti rahimahullah. Wa ashratu afrasi, na farasi walikuwa 10. Wastakhlafa ala almadina Abdullah bin Rawaha. Mtume sallam akamweka akali khalifa pale Madina naibu yake Abdullah bin Rawaha. Faqamu ala Badrin, wakenda jamaa kufanya kazi pale Badri, yantadhiruna Aba Sufyani, wakimsubiri huyo Abi Sufyani. Faalqa Allahu fi qulubi al-a'dai ar-ru'ba, Mwenyezi Mungu akatia katika nyoyo za hawa maadui akatia hofu. Walam yantaqilu min mahallin, hawakukura kuondoka kutoka mahala yusamma al-ana biwadi Fatima, pahala ambapo panaitwa hivi sasa inaitwa Wadi Fatima, hawakuondoka. Fajtamaat qabailu al-arabi, wakakusanyika makabila ya Waarabu, min kulli jihatin, kila upande, kutoka kila upande, liiqamati suq fi Badri, ili kusimamisha soko hapo Badri. Fasarat sahaba, wakawa masahaba yatajiruna, wanafanya biashara hapo, ila an rabihu ribhan adhima, mpaka wakapata faida kubwa. Vita vijatokea, lakini kule kwenda kukaa pale kumsubiri Abi Sufyani, wakafuata amri ya Mtume sana, tazama Mwenyezi Mungu akawaletea neema, wakafanya biashara wakapata faida kubwa, na wale kule wametoa hofu, na wao walikuwa na mipango ya kufanya biashara zao, hayakuwa. Hii ndio mipango ya Mwenyezi Mungu. Famakathu fi Badrin 8 ayyam, wakakaa hapo Badri siku 8. Falam taati al-kuffar, hawakuja makafiri. Walam yahsul bainahum harbun aslan, na hapajapatikana ikipatikana kwao vita kabisa. Qala taala, akasema Mwenyezi Mtukufu, fanqalabu bi ni'mati min Allah wa fadlin, wakarejea na neema za Mwenyezi Mungu na neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wa fadli na fadhila, lam yamsashum su, haijawapata jambo lolote lobaya, hakuna alopigana vita, kuna alouawa, kuna alotekwa. Wataqaddama bastu alqissati fi al-Imran, imetangulia kutandikwa kwa urefu kabisa kisa hichi katika suratu Al-Imran, yako kwa urefu kwa nyuma. Wamani Abi Sufyani, na kuzuiliwa Abi Sufyani huyu hapo katika kueleza tunasema matufa la ilqai wa masdar. Hapa ndio namna Mwenyezi Mungu akitaka kumuonesha mtume wake namna kumnusuru na kumpa ushindi, na mtume sallam akiamini na akiitakidi hata mpaka akafikia kusema kwamba kama hamtaki kutoka basi nitatoka peke yangu, na akijua kwamba lao umetoka peke yake pia angerudi hali kuwa ni mshindi, kwa sababu yeye Kila wakati kama alivyosema mashekhe, yeye wakati wote yuko katika hadhara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atutie imani katika nyoyo zetu, tukizisoma aya kama hizi zituathiri, tuweze kufuata kitabu hichi, kwa sababu hichi kitabu hichi ndiyo kiongozi chetu na ndiyo nuru yetu. Mtu akifuata hii Qur'ani basi atakuwa na nuru hapa duniani, atakuwa na nuru kaburini kwake, na atakuwa na nuru kesho akhera mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuwafikie kukifuata kitabu hichi na atuepushie kila la shari na kwenda kinyume na kitabu hichi. Wallahu wa rasuluhu alam, waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.